Enda kwa karatasi ya pili. Asante sana, tunapokezana ndugu yangu hapa vizuri kama wachezaji wa mechi ya kandanda bila anavyotangaza huyo.
Lakini si timu gani?
Mimi ni wa Chelsea bana we.
Samahani, pole lakini.
Anga ni tuseme samawati, sio?
Makiwa, makiwa, makiwa mwalimu, makiwa kwa sababu kafa Chelsea.
Kafanani. Jafa bana, ujafa hujaumbika, Mswahili husema. Sawa, tukipiga mbizi katika tukizamia katika karatasi ya pili. Karatasi hii huwa na maswali manne vile vile au sehemu nne.
Naam.
Sehemu ya kwanza ina ufahamu alama 15, sehemu ya pili ina ufupisho alama 15, kisha kuna matumizi ya lugha alama 40 na isimu jamii na tufungie udhia ule na alama 10. Hapo tukiangalia kwamba vijisehemu ni vinne vile vile.
Naam.
Lakini hapa sasa maagizo ni kwamba jibu maswali yote, kinyume na karatasi ya kwanza kwamba ujibu maswali mawili.
Ya kwanza. Kwa hivyo maswali yote manne hapa na yote uyajibu.
Hapa yote sehemu zile zote nne ujibu, hamna kuchagua, hamna kubagua.
Naam.
Labda swali likuchague wewe ama likubague wewe, lakini wewe hauna uhuru wa kuchagua swali wala kubagua swali. Sasa hapa pia utaandika tu vile vile tulisema kwamba maagizo na nambari yako ya usajili wa mtihani, jina lako sahihi, tarehe ya mtihani, kisha maswali yajibiwe yote. Maswali yote yaandikwe katika lugha ya Kiswahili, majibu yote yaandikwe katika nafasi ambazo zimeachwa. Kuna nafasi ambazo umetengewa katika karatasi hiyo. Sasa tukianza tu labda ndugu yangu katika ufahamu. Mwanafunzi yafaa ajue nini katika ufahamu? Ufahamu ni habari ambazo zimeandikwa. Mwanafunzi yafaa asome vizuri ili afahamu kile. Ndiposa unaona jina linakwenda tu vile ufahamu upo. Fahamu. Kufahamu ni kujuzu na kuelewa. Mwanafunzi apitie ule ujumbe au taarifa ile ama hizi maana ni gani. Sasa tutasema kwamba katika ufahamu, soma mara ya kwanza. Mwanafunzi asome mara ya kwanza, kisha asome mara ya pili, huku akipigia mstari maneno magumu au misamiati ambayo labda anaona kwamba misamiati ile si ya kawaida katika matumizi ya lugha. Vile vile hatua ya tatu ni kusoma swali huku ukipigia mstari vitahini. Baada ya kusoma mara ya kwanza na ya pili ufahamu, aende kwenye maswali asome mara ya kwanza. Tena akisoma maswali anapigia mstari vitahini. Vitahini ni vipi? Mtahini anataka nini? Akishamaliza arejee kwenye ufahamu akitafuta majibu.
Naam.
Arejee kwenye ufahamu akitafuta majibu, kwa sababu amesoma ufahamu mara ya kwanza, akasoma mara ya pili, ameenda kwenye maswali, sasa amerejea kwenye ufahamu kutafuta majibu kulingana na maswali. Kisha akianza kupata majibu apigie mstari majibu mwafaka, yale ambayo anaona kwamba yanafaa kulingana na swali. Alafu alama alizotengewa mwanafunzi zimuelekeze katika kujibu swali. Labda umeweka alama 5. Sasa mwanafunzi huyu anafaa atafute hoja ngapi? Hoja anafaa kutafuta ni 5.
Naam.
Sasa alama ulizotengewa katika swali hilo la ufahamu basi zikuongoze katika kutafuta hoja. Vile vile kuna kusema kwamba mwanafunzi asikariri swali. Kuna wanafunzi ambao wanaanza kujibu wamesema kwamba eleza umuhimu wa mvua kulingana na kifungu hiki. Na mwanafunzi anaanza hivi: umuhimu wa mvua kulingana na kifungu hiki. Sasa waona kwamba kufikia hapa amemaliza mstari mmoja lakini hamna hoja. Aepuke kukariri maswali.
Naam.
Kila ambacho anafaa kufanya kama umuhimu wa mvua ni kuleta mazao mengi, aseme tu kuleta mazao mengi, hivyo tu.
Mazao mengi. Sio tena unauliza swali kwa swali alafu unataka kulijibu hilo swali.
Tutaona kwamba amepungukiwa hoja huyo.
Naam.
Na hatutasahihisha hayo, japo pia anaanza kujikita katika kupata makosa ambayo nitakuja kuyataja pale mwisho kwamba karatasi hii ina makosa ambayo huwa tunaangazia na kuadhibu. Haya, vile vile ajibu swali alafu asiandike majibu yake katika aya. Hata kama tumesema kwamba umepata alama ni 5 katika swali, asianze kuandika aya moja nzima ama mbili. Maswali katika karatasi ya lugha ni tofauti na insha. Yafaa aandike jibu lake kwa kuorodhesha. Na kuorodhesha anaweza tumia moja, atumie moja Kirumi, atumie a, b, c, d, hizo abjadi hizo, aorodheshe majibu yake. Kisha iwapo jibu lake lina nomino za pekee, aanze kwa herufi kubwa. Nomino za pekee linamaanisha nini ndugu yangu? Namaanisha kwamba labda jina la mtu kama mimi uanze na Makari au uanze na Bili.
Mbili, hata liwe katikati ya sentensi lianze kuandikwa kwa herufi kubwa, au jina la mji au milima vile vile.
Sentensi lazima
Kama ni hivyo, aanze kwa herufi kubwa hata kama itakuwa katikati mwa sentensi. Alafu mwanafunzi aepuke kunukuu misamiati visivyo. Labda katika kifungu wamesema kwamba bugdha, na mwanafunzi wanapoanza kueleza anasema kwamba anajitia katika gubudha. Unaona kwamba amekosea. Sasa wakati ananukuu misamiati kutoka kwenye kifungu, azingatie sana misamiati ile iwe imetokea vile ilivyoandikwa katika kifungu.
ni bugdha, sio gubdha.
Si bugdha. Anakili vizuri ama anukuu vizuri ile misamiati. Hayo ndiyo ya ufahamu. Tukienda katika swali la tatu ambalo, samahani, swali la pili ambalo ni ufupisho.
La pili, ufupisho. Naam.
Ufupisho vile vile kuna alama 15 vile ambayo nimetaja mwanzo. Swali hili huwa linapewa tena kifungu kama ufahamu. Swali hili tena utasoma kifungu vizuri sana. Usome tu vile ulivyosoma katika ufahamu mara ya kwanza, alafu usome kwa mara ya pili. Atakaposoma mara ya kwanza anataka kujua linamaanisha nini ule ufahamu. Akirejea hivyo anaanza sasa kuweka maana ya ufahamu katika akili yake. Kisha hatua ya tatu ni kusoma maswali. Maswali huwa mawili, kuna sehemu ya A alafu kuna B. Labda katika, nikikumbuka vizuri, ni mwaka uliopita, miaka miwili iliyopita, walileta maswali yakawa kwamba maswali matatu kinyume na vile ambavyo tumezoea katika sehemu hiyo. Lakini tumezoea kwamba kuna swali la A alafu kuna la B. Na maswali haya tutaona kwamba kuna sehemu moja itakuwa na alama labda 7, 8 kulingana na utahini ambapo mtahini mwenyewe ataamua. Akishasoma maswali arudie kusoma maswali tena akipigia mstari vitahiniwa vikuu. Zile ama vile vitahiniwa ambavyo mtahini anataka sasa. Apigie mstari kwa kuzingatia kwamba jibu lake au majibu yake yafaa yajifunge katika vitahini hivi. Akishamaliza kupigia mstari, asome makala akipigia mstari majibu mwafaka. Soma makala, rejea tena kwenye ufupisho au taarifa. Sasa kwa sababu umeshasoma maswali umeyaelewa, rejea tena kwenye ufupisho. Ukiona kwamba hili ni jibu mwafaka, pigia mstari, na ni vizuri uorodheshe pale juu. Huwa anaambia wanafunzi wangu, ukipigia mstari sentensi ya pili labda ama ya kwanza ni ya kwanza, andika ya kwanza juu. Soma tena mstari fulani upate jibu la pili, andika jibu la pili katika ule ufupisho tu ndani, hajaanza kuhamisha jibu. Akishamaliza hivyo, aorodheshe majibu yake kwenye nakala chafu au nakala safi au samahani, nakala chafu, maandalizi au matayarisho. Kuna wana ambao huuliza nakala chafu ni ipi?
Ni ipi?
Anafikiria kwamba wamechukua matope wamepaka pale supu au mchuzi.
Ukaweka pale
Si hivyo. Nakala chafu, maandalizi au matayarisho, mtazamaji, yamaanisha kwamba hapo ndipo unajiandaa hoja zako, wajua kwamba hoja zinaweza ni zaidi ya labda 2, ni 5, 6, hata wakati mwingine 10. Sasa hizo lazima uzipange mahali katika jibu, kabla uende kwenye jibu. Hapo ndipo tunasema matayarisho au maandalizi au nakala chafu.
Chafu. Naam.
Sasa yafaa uorodheshe zile hoja zako. Kama wameuliza na swali hilo labda wameuliza wamekupa alama kama ni 5 kwa mfano, inamaanisha kwamba utafute hoja 5. Watakupa alama 5, alafu pia utachukua hiyo 5, inamaanisha zile zimesalia ni 10. Na wakuambie moja ya utiririko kwa hizo 5. Inamaanisha kwamba utatafuta hoja 4, alafu moja ya utiririko. Nitakueleza pale mwishoni utiririko inamaanisha nini. Zile 10 wamesema alama 10, moja utiririko. Yafaa sasa utafute hoja 9, moja ya utiririko. Sasa utachukua ufanye hesabu kidogo, hata kama unakwepa hesabu hapa katika Kiswahili pia hesabu utakumbana nayo hapa. Tumekuwa na mwalimu wa kwanza akizungumzia masuala ya hisabati.
Naam.
Sasa hapo mwanafunzi pia alama ambazo hata si alama, alama ambazo ametengewa na mtunzi au mtahini zimuongoze katika kutafuta ala hoja. Kama umeweka 5, moja utiririko, basi utatafuta 4. Kama umeweka 7, moja utiririko, utatafuta hoja 6. Vile vile tumesema orodheshe wakati wa anaandika katika nakala chafu au maandalizi. Mwisho ama ahamishe hoja zake muhimu kwenye jibu. Na atakapoandika ameorodhesha hoja zake pale, ahamishe hoja zipi? Achuje mifano na maelezo ya ziada. Hapa ndipo tunasema ufupisho. Inamaanisha ufupishe nini? Hoja, maelezo ya ziada na mifano.
Labda umesema alienda sokoni kununua matunda, maembe kwa mfano, matunda kwa mfano maembe, machungwa, nanasi. Mwanafunzi yafaa aseme tu alienda sokoni aka